CV yake mbona ndogo, CV yake ni kubwa kuliko aliyotoka. Sio mwingine, tunamzungumzia Miguel Gamondi ambaye ni kocha wa Young African. Tumemwona katika mechi moja tu ambayo tunasema sisi kwetu ni ngumu, ile mechi ya siku ya wananchi dhidi ya Kaizer Chiefs, naweza akaibuka kwa goli 1-0. Kwa performance tumeingia pale Avic Town, tumeona performance za wachezaji wake na mifumo yake akiwa wanaongoza wachezaji wake ni baraa tupu. Nikasema hili lazima tulizungumzia kwa klabu ya Young African kubadilisha mfumo wake na sasa hivi kuonekana wanacheza kwa kasi kweli kweli. Niko na mchambuzi sio mwingine anafahamika kama Lauzinho, atenda kuniambia ni kwa nini ameamua kubadilisha huo mfumo, wanahitaji nini sana sana Young African, malengo yao ni yapi kuelekea katika mashindano ya huko mbeleni. Lauzinho, kocha Gamondi nadhani tumemuona kule Avic Town akiwa anafanya mazoezi yake, na katika mechi ngumu ambazo tumekutana nazo ni mechi ya Kaizer Chiefs ambayo hatakuweza kukutana na wachezaji wake wengi sana, lakini tumeona vita sio mbaya sana katika timu hiyo ambayo wamecheza na Kaizer Chiefs. Lakini baada ya hapo ile spidi tuliyoona dhidi ya Kaizer Chiefs imezidi kuongezeka maradufu na imekuwa timu tishio katika upande wa mazoezi, na tutegemee siku ya tarehe 6 kucheza na AS Vita. Hii unaionaje kwako wewe kwa upande wa kocha huyu na wachezaji wake ambao wameletewa? Pia na tuweze kumzungumzia Hafizi Konkoni.
Actually ni kweli tulienda Avic Town tukaangalia mazoezi ya Miguel Gamondi, tuseme mazoezi ya timu ya Young Africa. Ebana, ni big surprise, tumekutana na kitu ambacho hatukutegemea kama tutakikuta kwa kocha Miguel Gamondi. Kwa mfumo ambao alicheza nao siku zile na Kaizer Chiefs, kwa sababu ni siku ya kwanza, alafu pia timu haikuweza kukaa muda mrefu kupata ile chemistry kidogo, speed ilionekana na timu ilicheza vizuri, lakini kwa sasa hivi tulipoenda mazoezini, Miguel Gamondi ni wa moto sana na naona kuna mabadiliko na matarajio mazuri kwa klabu ya Young Africa. Kwa sababu nimesema hivyo, kwa mazoezi yake na ile mfumo wake, kuna hatihati hata bwana Stephane Aziz Ki akakosa nafasi pale kwa sababu protocol na njia za Miguel Gamondi anatumia sana kasi, anatumia sana mwendo na ni mtu sana wa ni muumini sana wa spidi. Na nimecheki, nimeangalia mazoezi ya juzi, naona positive way ya Young Africa kutetea mataji yake au kuonyesha positive way katika mashindano ya msimu huu, kwa sababu Max Nzengeli, Kennedy Musonda na huyu Hafidhi striker mpya pale kati kuna uhatari mkubwa. Wachezaji wamebadilika kwa sababu huku nyuma safu ya beki huku hakuna tatizo, kuanzia hapa midfield kwenda mbele ni tishio na hatari zaidi, kwa sababu kwa mifumo ya Miguel Gamondi ni mtu wa spidi, ni mtu wa kusprint mbele, mpira wake twende mbele. Na ukiangalia Max Nzengeli yule mtu ni hatari. Sikupata kumuona vizuri kwenye mechi ya Kaizer Chiefs, lakini juzi nimeenda kumuona mazoezini, yule mtu ni hatari zaidi kwa sababu nimeenda nimemuona yule jamaa, ukimweka winga twende, ukimweka namba 10 twende, ukimweka left wing twende, yani ni mtu hatari sana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine inaonekana kabisa ile timu ameibadilisha, na kuna hatihati pia Skudu Makudubela kukosa namba kwa sababu ya ile spidi ya bwana Miguel Gamondi anayoitaka. Na hisi vijana wetu kama kina Kibabage naona watafiti katika ile mifumo kwa sababu ni watu wa kasi na wa mwendo. Kwa hiyo napata tu kusema kwamba mechi waliocheza na Kaizer Chiefs kiwango kilionekana, lakini hakikuwa beta zaidi, lakini tutarajie na mechi ya AS Vita kwa sababu AS Vita ya leo iliyocheza sio AS Vita ninayojua. Kwa mpira wa leo wamecheza nomo kawaida sana. Kwa hiyo tutarajie kama watacheza mechi na Young Africa mnamo tarehe 6, tutaangalia kile kiwango kama kitabadilika tutaona, lakini Yanga pia tunatarajia makubwa zaidi na spidi ambayo atakayeleta Miguel Gamondi katika ile mifumo yake mazoezini nilimuona ni mifumo hatari zaidi.
Gamondi watu wanazungumza sana kwamba mfumo wake ule utaenda kumletea shida kwa sababu katika klabu za Kiafrika watu hawajazoea hiyo mifumo. Hiyo mara nyingi hiyo mifumo Wanacheza Ulaya kwamba anaweza akamchomoa beki mmoja wa pembeni wakaenda mbele wakabakia pale mabeki wawili na kiungo mmoja kule nyuma, ina maana atabakia watatu, wengine wote wataenda mbele. Wanasema huo mfumo lazima uwe na wachezaji ambao wote wapo active, na mchezaji ambao wanahofia sana mara nyingi anatoka toka, hatakuwa active sana ni huyo Aziz Ki ambaye sasa hivi anatafutiwa mfumo wake, ataingia katika mfumo, lakini Nzengeli anaonekana kulimaki kweli Hirodimba, na Nzengeli anaonekana ndio mchezaji aktivu sana sana pale Da Young African. Kwako wewe, kwa mfumo huo na mazoezi hayo wanaofanya, unafikiri itawafavor baadaye wachezaji wataweza kuzoea hiyo kasi ya Gamondi? Maana unajua wachezaji wetu wa Kiafrika.
Actually ni kweli, lakini kwa mimi kwa mazoezi ya juzi leo ona yapo vizuri, kwa sababu ukiangalia Stephane Aziz Ki ni slow but sure, ni sio mtu wa kasi sana, lakini akiweza kubadilika anaweza kuingia kwenye mfumo. Lakini mfumo wa Gamondi si mgeni sana, kwa sababu Professor Nasir Nabi nilikuwa ni muumini sana wa kasi na ni muumini ya mipira ya nini, ni muumini mpira wa pasi lakini wa kasi sana. Kwa hiyo sijaona kwamba kuna kitu ambacho kina utofauti zaidi na huyu Miguel Gamondi. Miguel Gamondi anahitaji speed sana na ni mtu wa counter attack sana. Lakini yeye Nasir Nabi alikuwa anatumia sana mipira ya pasi, lakini si muumini sana wa counter attack. Kwa hiyo yeye Gamondi ni muumini wa counter attack. That's why nikakwambia Nzege nini yule Nzengeli na huyu Kennedy Musonda watafiti katika mifumo, na yule Hafidhi kwa sababu ni mtu wa eda na ni mtu yuko vizuri, pia ukiitanguliza ni mtu pia ni mzuri. Kwa hiyo kwa mfumo ule wa Miguel Gamondi naona ni mzuri na utamaster, kwa sababu pia wachezaji wa speed wapo. Na huo mifumo wa kutoka mabeki kubaki mabeki watatu, mimi naona ile mifumo iko kawaida. Ukiangalia hata kwa watani wao Simba, huo mifumo huo huwa anacheza sana na wanawini na wanapata matokeo positive. Lakini kwa Yanga nao huo mchezo, huo mifumo pia sometimes ilikuwa Nasir Nabi anaitumia huku pia fullback zake zikiwa kama winga zikienda kupiga nini Majalo. Ukiangalia ilikuwa Juma Shabani anaenda kupiga Majalo, ukiangalia pia huku Kibwana Shomari au Faridi Musa akikaa huku fullback pia anaweza kumwaga Majalo au Lomalisa Mutambala. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna utofauti hapo katika mifumo hiyo, ila tu kwamba kwa speed ambao alikuwa nayo Gamondi naona ni mara mbili ya ile ilikuwa nani Nasir Nabi. Kwa hiyo pale kwake kwa huu wale wachezaji na programu yake aliweka na hii sio tafiti, wale ambao wataadapt mapema katika mfumo wake ndio wale wale watapata nafasi ya kunini kwenda kuanza katika hiyo mechi au kucheza katika hiyo mechi.
Lakini watu wanasema kwamba wachezaji watachoka sana kwa sababu tunajua wachezaji wa Kiafrika, na ukiangalia katika timu ya Young African wachezaji wake ukitoa kile kikosi cha kwanza, kikosi cha pili ni kuwachagua wachagua sana. Na ukiangalia sasa hivi Young African wana mashindano mengi zaidi na wanaenda kukutana na timu ya Azam. Unafikiri tuongelee kwanza huo mchezo wa Ngao ya Hisani ambao wataenda kukipiga hapo tarehe 9 dhidi ya Azam FC. Unavyoiangalia Azam, kumetokea matukio mengi mpaka hawaleti timu uwanjani. Hivyo nafikiri wataleta ushindani kwa klabu ya Young Africa.
Nadhani hicho sio kitu kwamba ni purposely sana kwa sababu ukiangalia wachezaji wanapata muda wa kupumzika na ili wao waweze kufiti katika hivyo mifumo lazima programu wawekewe, na ile ni lazima tu mchezaji ufiti, na ili mchezaji uwe fitness yako iko vizuri lazima uende na kasi. Mpira wa sasa hivi ni wa kasi. Sidhani kwamba hiyo ni tatizo kwa Young Africa kufanyaje wachezaji wetu wa Afrika kuto kufiti katika hiyo michezo. Tunaona wachezaji wengi wa Afrika wako vizuri tu, haina tatizo wala haina shida.